Kama mnavyojua, tuko hapa katika kuhitimisha wiki ya ubunifu kitaifa kwa mwaka huu wa 2023. Sasa kuna haja ya kujua ama kupata taarifa fupi kuhusu wiki ya ubunifu kitaifa. Kwa heshima na taadhima, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, science na technology, Profesa Caroline Nombo, karibu. Makofi mengi kwa Katibu Mkuu. Bado wanawake oye! Ama hampo? Wanawake oye!
Oye!
Karibu Prof.
Ubunifu oye! Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Wizara ya Elimu, science na technology. Mheshimiwa Jabiri Shekimweri, mwakilishi wa mkuu wa mkoa na mwenyeji wetu, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Mheshimiwa Husna Sekiboko, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, science na technology, Sanaa na Michezo, pamoja na wajumbe wa kamati hiyo. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari na technology ya Habari, Dr. Abdullah Mohamed. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, science na technology, Profesa Mdoe. Mheshimiwa na mwakilishi wa UNDP Bwana Amon Manyama, wakurugenzi wote kutoka Wizara ya Elimu na wakurugenzi kutoka wizara nyingine wakiongozwa na Profesa Kipanyula ambaye ni mkurugenzi wetu wa science na technology na Ubunifu katika Wizara ya Elimu, watendaji wakuu wa taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vya elimu ya juu na mamlaka ya udhibiti ubora katika taasisi za elimu, viongozi wa vyama vya siasa waliopo, viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama, machifu wa mkoa wa Dodoma, watafiti, wabunifu na wananchi mliopo hapa, wageni waalikwa wote, wanahabari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ninawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aswa hiyo inaashiria tuna nguvu ya kazi. Awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweka hai na kutujalia afya njema na hatimaye kutukutanisha hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu la kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa kwa mwaka 2023 iliyoambatana na maonesho ya bidhaa za bunifu na technology mbalimbali. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufika na kujumuika nasi katika tukio hili na kufunga rasmi maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu wa Kitaifa kwa mwaka 2023. Vile vile ninawashukuru sana wageni wote waalikwa waliofika kwa kuungana nasi katika tukio hili la leo, na ninasema asante sana. Nimeombwa niseme kwa ufupi juu ya tukio hili na wiki hii. Pia Mheshimiwa, ninapaswa nikukaribishe uje uongee na hadhira hii, lakini kabla sijasema kukukaribisha kwa ajili ya kuongea na hadhira hii, naomba nitumie dakika chache kutoa maelezo mafupi juu ya Wiki ya Ubunifu ya Kitaifa. Maadhimisho ya kilele cha Wiki ya Ubunifu Kitaifa ni sehemu ya mkakati wa serikali ya awamu ya 6 katika kuongeza hamasa ya matumizi ya science na technology na ubunifu kama nyenzo muhimu ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Maadhimisho ya kilele cha Wiki ya Ubunifu Kitaifa 2023 yalitanguliwa na shughuli mbalimbali kuhusu masuala ya science, technology na ubunifu katika mikoa 17 hapa nchini. Na maadhimisho haya yamefanyika kwa wiki nzima tangu tarehe 17 Aprili 2023 sambamba na kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya science na technology yanayohitimishwa Ya leo. Wote tumeona kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki hii ya ubunifu kitaifa ya mwaka 2023 ni ubunifu kwa ushindi shindani. Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, maadhimisho ya wiki ya ubunifu kitaifa yalihusisha pia majukwaa na majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, technology na ubunifu nchini. Ilihusisha pia mafunzo na semina kwa wabunifu ikiwemo elimu ya ujasiriamali. Aidha, mijadala hiyo ilihusisha watafiti, wavumbuzi, wabunifu na wadau mbalimbali wabunifu na serikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya kuhamasisha matumizi ya technology na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Maadhimisho ya wiki ya ubunifu kitaifa pia yameambatana na maonesho ya technology na bunifu mbalimbali, bidhaa na huduma zinazotolewa na taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vikuu, kumbi za ubunifu, taasisi za biashara, wakala wa serikali, wizara na taasisi binafsi pamoja na makampuni ya technology. Mheshimiwa Waziri, mpaka jana yalifanyika maadhimisho ya wiki ya ubunifu yalitanguliwa na mashindano ya kisayansi, mashindano ya kitaifa ya sayansi, technology na ubunifu, yaani MAKISATU, kama moja ya mikakati ya wizara ya kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na uvumbuzi nchini. Malengo mahususi ya MAKISATU ni kuibua na kutambua ubunifu na technology mahiri zinazozalishwa na vijana wa Kitanzania, kukuza dhana ya ubunifu katika shughuli za uzalishaji na kutoa huduma, kuhamasisha matumizi ya sayansi na technology katika shughuli za kiuchumi na kijamii, na vile vile kuchochea uvumbuzi na ubunifu wa kisayansi na technology unaotegemeza maendeleo ya uchumi wa viwanda na ustawi wa jamii. Tangu kuanzishwa kwa MAKISATU mwaka 2019, jumla ya wabunifu na wavumbuzi wa technology mbalimbali wachanga wapatao 2636 waliibuliwa na kutambuliwa na wizara kwa kushirikiana na wadau wengine. Aidha, wabunifu mahiri 283 wanaendelezwa na serikali kupitia Tume ya sayansi na technology ili ubunifu wao ufikie hatua ya kuwa bidhaa na kuingia sokoni na hivyo kuongeza fursa ya ajira na kipato kwa vijana wetu. Wabunifu wachanga wanaoendelezwa wanalelewa na kusimamiwa na vituo atamizi na kumbi za ubunifu ambazo hadi sasa bunifu na technology zipatazo 53 zimefanikiwa kufikia hatua ya kuwa bidhaa na hivyo kutumika kutatua changamoto mbalimbali katika sekta kama vile ya kilimo, maji, nishati, madini, afya, elimu na kadhalika. Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni mgeni wetu rasmi, maadhimisho ya kilele cha wiki ya ubunifu kitaifa yameambatana na maonesho ya sayansi, technology na ubunifu mbalimbali zilizopo katika taasisi zetu na ambapo taasisi za ndani zaidi ya 50 zimeshiriki. Taasisi hizo nitazisema kwa uchache, ni pamoja na vyuo vikuu vya elimu ya juu, taasisi za utafiti na maendeleo, mamlaka za udhibiti ubora, VETA, kumbi za ubunifu, taasisi zisizokuwa za kiserikali, makampuni ya technology, shule za msingi na sekondari. Mwaka huu pia tumeamua kuwawezesha wabunifu 30 wa MAKISATU wa miaka ya nyuma na walioendelezwa na serikali kushiriki maonesho haya ya wiki ya ubunifu kitaifa. Lengo la kuwaleta wabunifu hawa ni kuwapa fursa ya kuonesha bidhaa za ubunifu na technology baada ya kuendelezwa na serikali. Wabunifu wote waliopo hapa, bunifu zao zimefikia hatua ya kuingia sokoni na kutumika katika jamii. Aidha, tumepata wabunifu kutoka Idara ya sayansi na technology ya Jamhuri ya Afrika ya Kusini na ujumbe kutoka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambao pia wamejumuika pamoja nasi katika maonyesho Haya. Mheshimiwa Waziri, moja ya changamoto zinazowakabili wabunifu wachanga ni kukosa mahala pa kuendeleza bunifu zao. Kwa kutambua changamoto hiyo, serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupitia taasisi yetu ya COSTECH imeanzisha kumbi za ubunifu ambavyo kwa jina la ufupi inaitwa Buni Innovation Hub na atamizi za DTB, Dar es Salaam Teknohama Business Incubator, kwa lengo ya kuendeleza vijana wenye mawazo ya ubunifu mbalimbali. Uwepo wa Buni Hub na TDB kwa kiasi kikubwa imechochea wadau kutoka sekta za umma na za binafsi kuanzisha kumbi na atamizi za ubunifu na technology zaidi ya 50 nchini kote kwa ajili ya kuendeleza wabunifu wachanga. Mheshimiwa Waziri, serikali kupitia Buni Hub na DTB imewezesha kuanzishwa kwa makampuni machanga mapya zaidi ya 94 yaliyotokana na ubunifu na kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa vijana zaidi ya 30,000. Mchango wa makampuni hayo katika pato la taifa umeanza kudhihirika, ambapo hadi sasa makampuni hayo yanalipa kodi na zaidi ya milioni 500 kila moja wanalipa kodi kwa zaidi ya milioni 500 kila moja kwa mwaka, na yameajiri wastani wa watu kuanzia 5 hadi 30. Ninaomba nitambue baadhi ya makampuni hayo yaliyozaliwa na kulelewa na COSTECH kama ifuatavyo. Tuna kampuni inayoitwa Magila Tech inayojihusisha na masuala ya tehama. Tuna kampuni inaitwa Guavayo Biotechnology inayotengeneza mbolea na tayari inatumika kwa wingi katika kilimo cha mboga mboga na matunda, hasa parachichi katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Tuna kampuni nyingine inaitwa AgriInfo inayojihusisha na technology ya kilimo, Time Tickets inayojihusisha na ukatishaji wa tiketi za kielektroniki na Sahara Venture inayojishughulisha na masuala ya technology, ubunifu na ujasiriamali. Vijana hawa walianza kwenye atamizi za serikali hizi za Buni Hub na TDBI chini ya usimamizi wa COSTECH kabla ya kujitegemea na kuwa makampuni ya kibiashara. Ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na vituo vingi vya kuendeleza wabunifu wapya, tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali kuendelea kuanzisha atamizi na kumbi hizi za ubunifu. Aidha, serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu na COSTECH imeendelea kuwezesha uanzishwaji wa atamizi na kundi bunifu za namna hii kwa ajili ya wahitimu ambao wanatoka katika vyuo vyetu vya elimu ya juu na vya kati. Na jitihada hizi zimezaa matunda, ambapo tayari tunajua katika vyuo vyetu vikuu kama University of Dar es Salaam wana UDSM Innovation Hub, SUA wana SUA Innovation Hub, kuna Bio Innovation Hub ambayo ipo katika taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya science na technology. Pia tuna UDOM Innovation Hub, pia tuna MUST Innovation Hub, vile vile Zanzibar Technology and Business Incubator. Aidha, wizara inaendelea kuhamasisha wadau wengine zaidi, zikiwepo halmashauri zote nchini kuanzisha programu za uatamizi na vituo vya kuendeleza vijana wabunifu wanaohitimu katika ngazi mbalimbali za elimu na zile za mfumo usio rasmi. Mheshimiwa Waziri, kabla sijahitimisha maelezo yangu, ninaomba kutumia fursa hii ya pekee kuwatambua wadau wote walioshirikiana nasi kuandaa wiki hii ya ubunifu kwa mwaka huu 2023.
Kipekee kabisa naomba nitambue mchango ya baadhi ya wadau hao. Tunao wenzetu wa UNDP kupitia programu ya Ufunguo. Tunashukuru vile vile benki ya NMB na CRDB, UNESCO, World Food Program, LM International, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, TBC, Clouds Media Group, UNESCO na wengine wengi ambao kwa namna moja au nyingine walishirikiana na wizara katika kuandaa maadhimisho ya wiki hii ya ubunifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda niishie hapo kwa taarifa hii fupi kuhusiana na tukio hili, na nasema asante kwa kunisikiliza, na naomba niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana. Asante.
Asante, tumpongeze kwa makofi mengi Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo. Na bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia, for the first time tumepata participants from South Africa. Naomba uridhie tuweze kumkaribisha mwakilishi Bi Kirobo Mlambo from South Africa Department of Science and Innovation kwa very short remarks. Karibu. Jamani, tumpongeze kwa makofi mengi mengi mengi. Wanatoka South Africa na wanashiriki kwa mara ya kwanza. Tumepata washiriki kutoka nje ya Tanzania. Hii inatia moyo sana. You're most welcome.
Thank you. Honorable Professor Adolf Mkenda, Minister of Education, Science and Technology, senior government officials, officials from the Regional Commissioner's Office, all protocol observed. Firstly, I would like to really reinforce the support of the South African government to the United Republic of Tanzania, more intentionally through the strong partnership that the Department of Science and Innovation has with the Ministry of Education, Science and Technology. Secondly, I would also like to take note of the second Binational Commission that took place in South Africa in March 2023, where Her Excellency Honorable Samia Suluhu Hassan and His Excellency President Ramaphosa had strategic discussions on various critical topics, and one of them were on science, technology, and innovation. And it was quite an honor to report on the great work that was done by the Department of Science and Technology and the Ministry of Education, Science and Technology. Let me also express humility and appreciation to the Ministry for the invitation to South Africa, represented by the DSI and the Technology Innovation Agency, which is a counterpart to COSTECH and entrepreneurs that come from South Africa in various thematic areas. This was quite a successful initiative, which is the Innovation Week Tanzania. We have been able to engage with various stakeholders which are exhibiting in the areas all around the stadium. The Innovation Week is a great platform which serves as a solution initiative to addressing the myriad challenges to our countries, both our countries face, like the increasing poverty rates and high unemployment youth rates. We are here throughout the entire week to witness the great talent in the United Republic of Tanzania through universities, entrepreneurs, startups, and small, medium enterprises. The bilateral partnership between the DSI and the Ministry of Education, Science and Technology has grown from strength to strength through research collaboration, support for entrepreneurship, student exchange programs amongst universities like the Sokoine Agricultural University and University of Pretoria in South Africa.
Policies, to mention some of the policies like the Science, Technology and Innovation Strategy for Africa and the African Continental Free Trade Agreement allow for the improvement of our economies on the continent and for the continent to be competitive at a global stage in science, technology and innovation. And the Innovation Week is quite a good example of that. One of the strengths in Africa is the youth dividend. And the Innovation Week has proven the strength because we have a good representation of young people that are leading their own companies, that are doing very well, and we are definitely as South Africa looking for a broader collaboration in these areas. So we're quite excited to be here. Another collaboration that we could actually, as both governments, prioritize is partnerships with industries, which has proven to be a great needed partnership because it has a larger and quicker uptake and implementation of innovations. Sectors like health, agriculture, and new emerging technologies like nanotechnology, blockchain, and many others. The DSI and the Ministry of Education, Science and Technology will be finalizing a plan of action that will implement the strategic initiatives and activities of benefit to both countries in achieving socio-economic development. I think with those few words, I would wish many successes for the bilateral partnership and the growth of the Innovation Week Tanzania from strength to strength in the future. Asante sana.
Haya, asante sana, makofi mengi kwake. Huyu anaitwa Bi Karobo Mlambo kutoka South Africa Department of Science and Innovation. Wamekuja kwa mara ya kwanza, wamekutana na wadau mbalimbali. Hakika wamekuja na wameshuhudia vipaji kutoka kwa wabunifu, lakini wanazungumzia haja sasa ya kuwa na mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali kikiwepo chuo chetu cha kilimo cha Sokoine na wao, lakini wanaangalia zaidi namna gani tushirikiana ili kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinanufaika kupitia sekta hii ya ubunifu kwa ujumla. Makofi mengi kwake. Asante. Kwa haraka haraka, sasa ni wakati wa salamu za wafadhili. Wapo wengi kawataja hapa naibu katibu mkuu, lakini kwa niaba yao mwakilishi wa UNDP Bwana Amon Manyama, kwa heshima na taadhima, karibu. Makofi mengi kutoka kwa mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la Maendeleo UNDP, karibu.
Ubunifu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Adolf, waheshimiwa viongozi mliopo hapa, viongozi wa serikali na wadau, vyombo vya habari, niseme kwa kifupi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatoa salamu hizi kwa niaba ya UNDP, EU na serikali ya Uingereza na wadau wote ambao ni wafadhili wa shughuli za ubinafsi. Katika kuadhimisha wiki ya ubunifu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mada ya wiki ya ubunifu ya mwaka huu ambayo ni uchumi shindani imebeba dhana kubwa. UNDP na wafadhili wote na wadau wote katika shughuli za ubunifu tunaamini kabisa kwamba huu ni mchango mahususi katika kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, yani FIDP3. UNDP na wadau wengine kwa kupitia programu ya Funguo tumeweza kusaidia kampuni changa, yani startups, kiasi cha 26 ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 600 kama ruzuku. Baadhi ya waliosaidiwa wameweza kushiriki katika wiki hii, na tunaahidi kwamba tuko mbioni kutangaza awamu ya pili ya ruzuku ili kuendelea kusaidia vijana wenye biashara bunifu na ili waweze kuzalisha ajira kwa ajili yao na kwa ajili ya wenzao. Kwa machache haya, itoshe kusema kwamba UNDP na wadau wengine tuko kwa bega kwa bega na serikali, Watanzania wote katika kupambania maendeleo endelevu na hasa haya yanayohusu shughuli za ubunifu. Ubunifu oye! Maendeleo oye! Kazi iendelee. Asante sana.
Haya, tuongeze tena makofi mengi kwa UNDP na tunaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, zilikuwa zinafuata salamu za mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli anasema yanatosha, yanatosha na mridhie kwamba nipo. Hebu tumpongeze kwa makofi mengi sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa. Naomba sasa tupate salamu kutoka kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Sekiboko, kwa heshima na taadhima, karibu. Jamani, wabunge oye! Bado wabunge oye! Bunge linaendelea na bajeti, lakini Mheshimiwa mbunge na makamu mwenyekiti kwa umuhimu wa jambo hili yuko hapa. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, science na technology, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, science na technology, Naibu Katibu Mkuu, mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote mlioko jukwaani, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa kamati ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wa dini, wananchi wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami ingetosha sana kusema imetosha, ratiba iendelee. Lakini kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge na kwa niaba ya Bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie fursa hii ya muda mfupi sana kwanza kuwapongeza Wizara ya Elimu kwa hatua hizi madhubuti za kuendeleza ubunifu na ugunduzi katika nchi yetu. Jambo hili ni kubwa, ni jambo jema, ni jambo ambalo likiwa endelevu litatufikisha katika ile Tanzania ya viwanda tunayoifikiria, tunayoiota na tunayoitamani siku zote. Hongereni sana. Kwa niaba ya Bunge, kwa niaba ya Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, napenda mpokee pongezi nyingi, lakini tuwaombe kwa kuwa jambo hili tumeliona kama sikosei mwaka wa tatu au mwaka wa pili linafanyika hapa viwanja vya Jamhuri, na sisi wabunge tunatoka kwenye maeneo mbalimbali. Siku ikiwapendeza, tuleteni kwenye maeneo yetu huko mikoani, na sisi tuone namna ambavyo vijana mbalimbali wataenda kwenye uwanja kama huu wakajifunza namna wengine wanavyoendeleza ubunifu wao, na mwisho wa siku ikawa ni faida kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho, kabla sijamaliza, nitoe rai kwa Watanzania, kwa jamii, kwa wanafunzi na wasio wanafunzi, na zaidi kwa wazazi na walezi. Vipaji vinaonekana tangu mtoto akiwa mdogo. Tuisaidie Wizara ya Elimu kuibua vipaji, kuona watoto ambao wana elimu ya ugunduzi, tuwatolee taarifa kwenye mashule, kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinazunguka kwenye maeneo yetu. Hii itatusaidia kurahisisha kazi ya kuvitambua vipaji na baadaye kuviendeleza, kwa sababu inafahamika ya kwamba ubunifu na ugunduzi ndiyo chachu na chagizi ya maendeleo ya nchi yoyote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kutualika, na sisi kama bunge tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba jitihada zote za kuendeleza ubunifu katika Wizara ya Elimu tunaziunga mkono na zinafanikiwa kwa niaba ya manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi kwa Mheshimiwa Husna Sekiboko, makamu mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge. Mrisho Mpoto yupo, wakati tukijiandaa kutoa zawadi, wakati ukifikia atafanya onyesho lake. Kwa sasa, kwa heshima na taadhima, Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu Wizara yetu ya Elimu, science na technology, naomba neno la ukaribisho kwa mgeni rasmi.
Profesa Adolf Mkenda, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nichukue fursa hii kukaribisha uongee na wananchi walioko mbele yako. Wana shauku kubwa sana ya kukusikiliza, na kisha ufunge rasmi kilele cha maonyesho ya wiki ya ubunifu kitaifa yenye kauli mbiu inayosema ubunifu kwa uchumi shindani, na kutoa tuzo mbalimbali kwa washiriki ambao wameshinda tuzo hizo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi. Sasa tunaomba utulivu, tutulie vijana wote, tumsikilize mgeni wetu rasmi, Waziri wa Elimu. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Watu wamekaa kwenye jua muda mrefu, kwa hiyo nitajaribu kuongea kwa kifupi sana. Maonyesho haya sio hotuba, maonyesho ni yale ambayo tunayaona. Kwa hiyo Mheshimiwa Jabiri Musa Shekimweri, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma na mkuu wa wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Husna Sekiboko, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na waheshimiwa wabunge wote ambao ni wajumbe wa kamati ambao mmefika hapa, nawashukuru sana kwa kuweza kutenga muda kuja. Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, science na technology, na ndugu yangu Abdullah Mohamed, Katibu Mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, science na technology, ndugu yangu na rafiki yangu Amon Manyama, mwakilishi wa UNDP, Dr. Amos Nungu, Profesa Kipanyula, Vice Chancellor mlioko hapa na wakuu wa vyuo na taasisi mbalimbali. Najua yuko Profesa Kusiluka kutoka UDOM ambaye ni kama mwenyeji wetu kwa maana ya vyuo vilivyoko hapa, viongozi wetu wa dini, wageni wote waalikwa. Kwanza kabisa naomba niwasilishe salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kama mnavyojua ana ugeni mkubwa hapa nchini na ameniagiza leo nije nihitimishe shughuli hizi rasmi leo. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa wote mliofika hapa leo, lakini shukrani kubwa sana kwa washiriki wote ambao mmekuja kuonyesha ubunifu zenu mbalimbali, na hasa wengi ambao kwa mara ya kwanza mnaonyesha bidhaa. Baada ya kubuni sasa kuna bidhaa, na najua wengine baada ya ubunifu wameonyesha hapa na wameuza na bidhaa zimeshaisha. Kwa maana hiyo bunifu hizi hatimaye zinaingia sokoni, zinachangia katika uchumi wetu, kwa sababu ndio lengo hasa la bunifu hizi. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, ibara ya 102 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaahidi kuwa serikali itahakikisha kuwa inaendeleza science, technology na bunifu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa leo ni kuendeleza yale ambayo chama kinachoshika madaraka, kinachoshika hatamu ya serikali kilitoa ahadi wakati wa kuomba kura kwa wananchi. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatekeleza hivyo, na nafurahi kuwaonyesha wananchi wote kwamba juhudi za serikali zinakwenda hivyo, hasa kwa hiyo ya kwamba baada ya kufanya maonyesho haya Makisatu, tunaona huku tunakokwenda sasa hivi tunapata bidhaa zilizogunduliwa, zimekuwa commercialized, na tutafanya kazi kubwa sana ya kuzitangaza. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameungana na sisi kwa namna moja ama nyingine kufanikisha maonyesho hayo. Napenda kutoa shukrani za pekee kwa UNDP. Ndugu yangu Amon Manyama, naomba upeleke shukrani zangu kwa dada yetu Christine Musisi na UNDP na washirika wenu wote kwa ujumla kwa kutushika mkono kupitia programu ya Funguo. Napenda kuwataja benki ya CRDB, benki ya NMB, UNESCO, WFP, Elimu International na Tanztech Company Limited ya Arusha. Hawa Tanztech nadhani ndio wale ambao wanataka kuanza kuzalisha vishikwambi hapa nchini, na wanazalisha vishikwambi hivyo kwa masharti yafuatayo. Moja, watafanya assembly hapa nchini. Kwa assemble, yani kuunganisha pati mbalimbali na kutoa tablets. Pili, wanaanza mkakati wa kuzalisha baadhi ya hizo parts. Kwa sio kuchukua bidhaa kutoka China na nchi nyingine alafu kuja kuziunganisha hapa, baadhi ya bidhaa zitazalishwa hapa hapa nchini. Na tatu, wataungana na sisi kwenye vyuo vyetu kama VETA, DIT, Arusha Tech na kadhalika, kuwasaidia wanafunzi wetu kuingia katika mafunzo maalum ya mambo ya electronics na electronic engineering.
Mimi kwa kampuni kama hii ningependa na tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, watakapoanza uzalishaji, kampuni hii ambayo itazalisha Arusha na wengine wote, tuache kununua vishikwambi kutoka nje, tununue vishikwambi kutoka Tanzania ambavyo vinaongeza ajira kwa wananchi wetu, kwa sababu huko tunakoenda vishikwambi vitakuwa jambo ambalo tunatumia sana. Sasa sitapenda kurudia ambaye ameshasemwa hapa na katibu wangu mkuu, katibu wetu mkuu. Maelezo ni mazuri, mafanikio tumeyataja. Labda nitasema mambo machache tu kwa sababu kuepusha wenzetu ambao wamekaa kwenye jua kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Napenda kusema kwamba serikali kwa ujumla wake, serikali hasa hii inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, imeongeza sana uwekezaji katika mambo ya sayansi, technology na ubunifu, na nitataja machache. Na kabla sijasema hayo, napenda kurudia tena kwamba dunia, nchi zinatofautiana kwa sababu ya technology. Tofauti ya nchi na nchi ni kwa sababu ya sayansi, technology na jinsi ambavyo nchi hizo zinaongeza thamani kwenye technology ambayo ipo, yaani ubunifu. Nchi hazitofautiani kwa sababu ya kuwa na rasilimali nyingi. Hazitofautiani kwa sababu hii moja ina madini mengi, ina mafuta mengi, ina ardhi nzuri, ina bandari nzuri na kadhalika. Ziko nchi zina mafuta mengi, lakini zina export crude oil na kuingiza refined oil kwa sababu ya kutokutumia vizuri sayansi, technology na ubunifu. Nchi za Afrika nyingi zenye madini mengi zaidi zimekumbwa na balaa tunaliita kama vile ni laana ya kuwa na rasilimali nyingi. Ni kwa sababu tu unakuwa na madini, hujui namna ya kuyachimba, hujui namna ya kuyaprocess na huwezi kwenda kuyauza. Nchi kama Norway haikuendelea kwa sababu ina mafuta na gesi nyingi au samaki wengi au mabonde mengi ya kuzalisha umeme wa maji. Imeendelea kwa sababu iliwekeza kwenye elimu na hasa sayansi, technology na ubunifu. Ndio maana ukiangalia nchi za Scandinavia katika taarifa ya maendeleo ya dunia siku zote ziko pale juu kati ya nchi zilizoko juu, lakini zinatofautiana kwa wingi wa rasilimali. Zipo ambazo zina rasilimali kidogo sana kama Sweden, ziko ambazo zina rasilimali nyingi kama Norway, nyingine ni msitu kama Finland, lakini zote zimeendelea mbele kwa sababu ya kuwekeza kwenye sayansi, technology na baadaye kuweza kufanya ubunifu katika technology hizo ili kuziingiza sokoni. Kwa maana hiyo, tutajidanganya sana tukidhani swala hili ni dogo au tukabeza. Na wote ambao wameanza na ubunifu walianza kwa kubezwa. Zamani miaka 50 magari ya Japani watu walikuwa wanabeza na kuyacheka. Leo hii barabarani karibu magari yote ni ya Japani. Baadaye tumeona India wameanza kuzalisha magari yao, watu wanabeza na kucheka. Leo hii tunaona magari yamejaa barabarani. China wanaingiza magari barabarani. Sisi tunaagiza vitu vyote hivyo kutoka nje. Vijana wetu hawana kazi, ni kwa sababu ya kutokuendeleza sayansi, kuendeleza technology na kutumia technology ya kufanya ubunifu, kuzalisha bidhaa za kutumia ndani na kuuza nje. Kwa hiyo shughuli zote, hata nguo tunazovaa, kuanzia tai hii hapa niliyoivaa, koti nililovaa, hizi zote tuna import kutoka nje, ni kwa sababu tu ya kutokuunganisha sayansi ambayo inaleta maarifa mapya, technology inabadilisha yale maarifa katika aina fulani ya utekelezaji na ubunifu, namna ya kubadilisha ile technology kwa ajili ya uzalishaji. Kwa maana hiyo basi, ilani ya chama chetu ilipoahidi kwa wananchi kwamba tutaendeleza sayansi, technology na ubunifu ni jambo kubwa sana, na ndio jambo pekee litakalowezesha nchi yetu kusimama na mataifa mengine duniani bega kwa bega. Vinginevyo, kama ambavyo walikuja wakatutawala zamani, wataendelea kututawala kiuchumi, kwa sababu sisi tutakuwa tumebaki nyuma sana kwenye sayansi na technology. Hili tulilofanya leo na tutakaloendelea kulifanya ni swala muhimu sana. Linaweza likaanza kidogo kidogo, litaenda mbali sana. Najua kwa mfano, na tutaenda kutembelea, yuko mbunifu hapa amegundua mita nzuri za maji na ni nzuri kweli kweli. Najua RUWASA wameanza kutumia, tutaenda kuwatembelea. Hiyo ndio aina ya ubunifu. Technology sio kwamba ni mpya, kutumia technology iliyopo, kuja na ubunifu mpya, kuja na bidhaa, kuzalisha, kutumia ndani na kwenda kuuza kwenye soko la nje. Kama tunataka kujenga uchumi wa kitaifa, hatuwezi kujenga uchumi wa kitaifa kwa maneno, Hatuwezi kuamini tu kwa sababu tuna mashamba mengi na ardhi yenye rutuba tutasonga mbele, kwa sababu hata ardhi ikiwa na rutuba, kama tutumii sasa teknolojia kuongeza tija katika uzalishaji, tutashangaa tuna maeneo makubwa kulima ngano, tunaagiza ngano kutoka nje. Tuna uwezo wa kulima alizeti, alizeti inazalishwa zaidi Ukraine kama ambavyo ngano inazalishwa Ukraine. Wenzetu wanazalisha vizuri kwa sababu ya science, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo ni swala kubwa ambalo lazima tulifanye. Serikali hii baadhi ya maeneo ambayo imeyafanya na ambayo tutaendelea kuyasimamia ili tuweze kusonga mbele ni pamoja na kuhimiza vijana wetu sasa wasome sayansi, kwa sababu tulikuwa tumefika mahali vijana wetu wakifanya vizuri form 6 wakienda vyuo vikuu wanatafuta kazi ambazo wanaamini watakuwa mameneja mara moja, sio kwenda kufanya engineering, kwenda kufanya botany, kwenda kufanya biotechnology, kwenda kwenye medicine. At least bado watu wanakimbilia kwenda kufanya, lakini matokeo yake ni kwamba wale vijana ambao wangeweza kutusogeza mbele zaidi kwenye science walikuwa wanahama wanaenda sehemu nyingine. Kwa maelekezo ya rais wetu tuliambiwa tutenge fedha ambazo zitatoa full scholarship kwa wale waliofanya vizuri sana katika masomo ya sayansi high school kwenda kusoma vyuo vikuu. Alituagiza hivyo na tulikuja bungeni na Mheshimiwa Husna Sekiboko na wajumbe wa kamati mliidhinisha budget hiyo kwamba sasa tutoe scholarship, sio mikopo. Si scholarship hiyo tuliamua kuita Samia Scholarship kwa sababu yalikuwa ni maagizo yake. Hakutuagiza tuite Samia Scholarship. Sisi tuliamua kumuenzi kwa sababu hakuna scholarship ambayo haina jina. Tumuenzi yeye kwa sababu yeye ndio alitusukuma tufanye hilo. Na maana yake ni kwamba tunataka tuwe na mascientist wengi zaidi, ili watakapoenda kufanya shughuli za kisayansi watatusaidia kuendeleza teknolojia. Baada ya teknolojia yatatusaidia kwenda kwenye ubunifu. Kwa hiyo wanafunzi wote wa form 6 ambao wamefanya vizuri zaidi katika masomo ya science, wakisoma engineering, wakisoma natural science, wakisoma medicine, wanapata scholarship moja kwa moja na tayari wako vyuoni wanasoma. Lakini si hivyo tu, wahadhiri wetu wamekuwa wakihangaika huku na kule kuendeleza maisha, wengine choka mbaya, kwa sababu ukienda maabara kila siku maisha yako yanakuwa magumu, kwa sababu huwezi kutengeneza fedha za kuweza kumsomesha mwanao unakotaka kumsomesha wewe, kununua gari la kusafiri kutoka mahali pamoja kwenda kusaidia wazazi wako na extended family, mambo chungu mzima. Matokeo yake watafiti wetu wengi wamekuwa wakitafuta namna ya kutengeneza fedha ama kufanya consultancies ambazo unaweza kupata fedha nyingi, lakini mara nyingi consultancy hazisaidii kupush frontier of knowledge, kutatua matatizo kama tulivyoona COVID ilivyokuja hapa, tunaanza kuhangaika namna ya kupata tiba. Kwa maana hiyo, serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga fedha na katibu mkuu ameshaandaa mkakati wowote wale ambao watafanya utafiti unaokubalika kimataifa na kutambuliwa kwenye natural science na medicine, mara moja tukishaletewa pale, kila publication ina tuzo ya milioni 50. Sasa watu wengine wanaweza kuona jambo dogo sana, lakini watafiti wamefurahi sana, na mnaona sasa hivi katika ranking ya university Muhimbili MUHAS imeongoza hapa Tanzania, ni kati ya vyuo bora Afrika, ni kwa sababu tu wanafanya tafiti nyingi sana. Sasa tungependa tuone tafiti zinafanyika Sokoine kwenye mambo ya kilimo. Ni vipi tukilima alizeti Singida tunaongeza uzalishaji wa alizeti katika ekari moja? Kwa sasa hivi hatuwezi kushindana na mafuta yanayotoka nje kwa sababu tija yetu iko chini sana. Kwa hiyo tunahitaji watafiti wafanye hivyo, na hiyo ni incentive imetolewa kwa maelekezo ya rais wetu, tunafanya. Tumeweka jitihada za kujiunganisha na diaspora wa Tanzania walioko nje kwa ajili ya kusaidia kupata nafasi nyingi zaidi za kusoma. Tulifanya mkutano wa diaspora kwa Zoom, wamechangamka, wametusaidia sana, na hii ilikuwa ni initiative kubwa ya Profesa Yunus Mgaya ambaye ni rais wa Arandogo, rais wa Tanzania Academy of Sciences. Kwa kupitia juhudi hizo, Watanzania walioko nje wameungana na sisi, wanatusaidia na wana website group ambao tunafanya nao kazi, WhatsApp group tunafanya nao kazi, na mwaka huu tutajitahidi kufanya tena mkutano kama huo, lakini lengo lake ni kuunganisha wanasayansi wetu na wa nje ili waweze kufanya bidii kwenda mbele. Kwa ziko sehemu mbalimbali tumeongeza fedha, tuna fedha kwa ajili ya utafiti na tunapambana kupata fedha nyingi zaidi. Sasa leo niseme moja tu kuhusu vyuo vikuu na research na ubunifu. Moja, kumekuwa na tendency sana ya kubureaucratize vyuo vikuu. Nimesikia na mmesikia wote mapendekezo, tuangalie namna ya kuhakikisha kwamba vyuo vikuu vinakuwa na uhuru zaidi, kwamba vyuo vikuu sio kama idara ya wizara ama serikali. Hilo limesemwa. Lakini ndani ya vyuo vikuu nako, hasa vyuo vikuu ambavyo vilianzisha colleges kwa maana ya kugatua madaraka kutoka central administration kupeleka kwenye college, Actually waligatoa madaraka na kucentralize zaidi madaraka kuyapeleka at the center. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano kilivyoondoa vitivo na kuanzisha shule kuu na colleges, walifanya hivyo kwa ahadi kwamba watapeleka madaraka zaidi kwenye college, lakini in fact matokeo yake madaraka mengi zaidi yamerudi kwenye central administration na kuongeza bureaucrats pale katikati ambao wanaonekana ndio wanaweza waka run everything. Matokeo yake wamebureaucratize hata research. Nitaeleza kwa mfano. Vyuo vikuu vingi, University of Dar es Salaam one of them, wanakuambia ukipata research fund ya kwenda kufanya utafiti wako, let's say umepata fedha za kwenda kufanya utafiti kuhusu michikichi Kigoma, umepata dona amekupa hela dola milioni 1. Katika hizo fedha ni nauli za kupeleka watu research, kununua reagents kwa ajili ya kufanya research, kwenda kukaa field na kadhalika. Wanakuambia 30% ya fedha zile zitachukuliwa na chuo. Hata ukiwauliza kwa nini, wanakuambia ni gharama ya kuendesha chuo. Hata TRA hawachukui gross income. TRA wanaondoa cost of running activities, ile faida ndio inatozwa 30%. Vyuo vyetu vikuu vinadhani baadhi yavyo kwamba research lengo lake kubwa ni kutengeneza hela kwa vyuo. Wrong. Kazi ya research ni kutoa research output na kupublish, kutuletea knowledge ambayo itasaidia kuendeleza technology na baadaye ubunifu. Kwa natoa wito na nitaongea na ma vice chancellor wote waache. Na watu wanadhani wakishafika pale center basi you control. Centralization nyingine. Kwa hiyo hata wakati tukizungumza kwamba tunataka tu centralize shughuli za vyuo vikakaa ndani ya wizara au ndani ya chuo kikuu au utumishi na kadhalika, ni hoja ambayo ni muhimu. Haiwezekani wakati huo huo sasa hizi vyuo vikuu hata mwalimu mhadhiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kibaha kufanya research inabidi aombe ruhusa at the center, ruhusa ambayo yule anatakiwa kutoa ruhusa akichelewa kuisoma huwezi kuondoka kufanya research. There is no way you can run a university that way. Kwa hiyo wakati wanapigania wao kuweza kupata nafasi kubwa zaidi huku nje, wajiangalie ndani ya vyuo vyenyewe, wana centralize power na concentrate pale juu, alafu senate yenyewe mostly inaundwa na watu waliopewa ukurugenzi kwenye idara mbalimbali, sio wakuu wa idara ambao wanasimamia masomo ambayo senate ndio inatakiwa iangalie quality. Madhara yake kwenye research ni makubwa sana, kwa sababu tuna stifle nafasi za research. Hata ruhusa ya kusafiri kwenda nje, vyuo vikuu karibia 99.99% ya wahadhiri wanaposafiri nje hawatumii hela za serikali, hawatumii hela za serikali. Na sisi tulishakubaliana na katibu mkuu, nakushukuru sana, anaposafiri mtu tunamwangalia kwanza chuo kilimruhusu kwamba kazi zake hazitakwama. Hapo hatuna na tunatumia fedha za serikali? Hapana. Tunataka wasafiri waende mataifa mbalimbali kwenda kujifunza. Ile kauli ya rais ya kufungua nchi lazima ianzie vyuo vikuu ili kuhakikisha kwamba kweli tuna internationalize the knowledge that we have, kwa kuhakikisha kwamba tunarahisisha mambo yaende. Kuna wakati tulipata changamoto hapa karibuni, wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaomba kwenda Kigali kwa ajili ya masuala ya Kiswahili, wameomba less than 14 days kwa sababu ruhusa barua ilikuja less, alafu kibali kinakwama. Sisi tunatakiwa tuendeleze Kiswahili, lakini bureaucrat anakaa mahali, fedha sio za serikali. Hao walimu wameshamaliza kufundisha, wanaweza kusafiri, anasema hamjaleta within 14 days huendi. Lakini hilo sio tatizo la central government, linatokea wakati mwingine at the middle level. Hilo na lenyewe tunalifanyia kazi. Kwa hiyo cha muhimu sana kwetu kwa vyuo vikuu na vyuo vingine vyote, swala la research lazima ukubali, a researcher is relatively an autonomous person. Sio civil servant yule anayefanya kazi with rigid rules. Anaweza kaamka usiku kufanya research yake sana, kesho yake asiwe na muda sana. Kwa hiyo anapoenda kufundisha, anataka kwenda field, lazima turahisishe, na wanapotaka collaborate internationally lazima tufungue mipaka. Na hilo tutalifanya kuhakikisha kwamba ndani ya vyuo vikuu vyetu sisi hatuhodhi madaraka at the center, yale ambayo sio lazima tuyahodhi, tuyarudishe kwenye idara, tuyapeleke kwenye vitivo, tupeleke kwenye college, tupeleke kwenye shule kuu. Na mwisho kabisa, jambo ambalo ni muhimu ni kucommercialize bunifu zetu. Na kwa kweli kinachofurahisha kuliko vyote leo, ukiacha kwamba sasa tuna makampuni mengi binafsi yameshiriki kwenye maonyesho, tuna wizara zimekuja kushiriki kwenye maonyesho haya, lakini kubwa zaidi tuna bidhaa nyingi ambazo tunaziona, badala mtu kusema tu nimegundua helikopta umeiweka pale 10 years, kila ukija unaonyeshwa helikopta hiyo, ukienda ukirudi helikopta hiyo hiyo, ukienda ukirudi helikopta hiyo hiyo. Kila ubunifu unapofanyika lazima ufanyike kwa kuangalia vile vile commercial viability.
Ili uingie sokoni. Kwa vyuo vyetu tuliwaambia tungependa wale ambao wana bunifu zinazoweza kuingia sokoni ama kutafuta namna ya hatimiliki na kadhalika, ili sekta binafsi iendeleze, au kuwa na makampuni tanzu kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzalisha na kuingiza income na kucommercialize. Kwa hiyo nguvu yetu kubwa tutaelekeza kuhakikisha kwamba zile bunifu ambazo tumeziona hapa na nyingine ambazo wala hatujaziona zinakuwa commercialized. DIT nadhani wana take the lead. Wamegundua namna ya kutengeneza parts ambazo tayari wanaziuza lakini wanazifanyia laboratory. Ni muhimu sana kucommercialize, kuanza kuuza at large scale, otherwise it doesn't make any sense. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyosema ni siku muhimu sana kwa nchi yetu ambayo hata kutawaliwa kwetu, hata sisi yule tunamuita Mangungo kuingia mikataba ya ajabu ajabu ni kwa sababu ya kutokuwa na knowledge ya kutosha, kutokuwa na science ambayo inakuwezesha wewe kuwa na bunduki, kuwa na mizinga, kuwa na merikebu za kuingia baharini. Wenzetu walitutawala kwa sababu tulikuwa nyuma kwenye science, teknolojia na kwenye ubunifu. Mashujaa wetu walikuwa ni mashujaa kweli kweli. Mkwawa alikuwa ni shujaa kweli kweli, tunajua kweli kweli alipambana. Tulizidiwa na technology. Kwa hiyo tusipotia maanani masuala haya, tutaendelea kuongea hivi hivi miaka nenda miaka rudi, mpaka hizo siku zinazosema siku za mwisho tutabaki hivi hivi. Kuna mtu mmoja alisema Mwenyezi Mungu akishakupa kila kitu, akili ya kutosha kichwani, alafu unakuja na nchi yako kwa baadaye unakufa maskini, utakuwa jehanamu huku duniani, na ukienda kule utaambiwa stahiki yako ni kwenda jehanamu tu, kwa sababu kutumia hata akili Mwenyezi Mungu aliyokupa. Sasa vijana wetu hawa wana akili, wana uwezo, lakini lazima tuwawezeshe kwa kweli kwenda kwenye science na teknolojia. Nahitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwashukuru watu wote ambao wameshiriki katika shughuli hii na wale ambao wametufadhili na kutoa wito waendelee kushirikiana na sisi. Mwisho kabisa, nimemsikia makamu wa mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu Mheshimiwa Husna. Sisi wenyewe tumepata changamoto kidogo hapa, ndio maana watu wako kwenye jua, na yeye tufanya fundisho hii ni mara ya mwisho kufanyia uwanja wa Jamhuri. Tunashukuru sana uwanja wa Jamhuri kwa kutuhost kwa muda wote mpaka leo, lakini sasa tutatafuta mahali ambapo tunaweza tukaweka matenti watu wakakaa kwenye kivuli tukafanya shughuli hizo. Hilo ni moja. Na Tanga tumekabidhiwa, na nadhani katibu mkuu tunaweza tukaanzia Tanga tukatafuta sehemu ya kwenda kufanya vile. Lakini pili, tupunguze hotuba. Nimeongea ongea sana. Hizi shughuli ni nzuri zaidi kwenye maonyesho na mtu kusimama hapa na kueleza product zake. Mwenyezi Mungu akijalia uhai mwakani tuendeni Tanga kama alivyosema Mheshimiwa Husna, tuende tukafanya na tufanye katika uwanja ambao hauna restriction ambao utatuzidisha, utatusababisha sisi wenyewe tushindwe kuweka watu wetu comfortable mahali ambapo pana kivuli, kwa sababu naona vijana wanatoka wamekaa kule kwenye kivuli, wamekaa mbali, ukiangalia unaona kama watu ni wachache hapa. Kwa hiyo kwa kweli napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa uwanja wetu wa Jamhuri kwa sababu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, na leo napenda kuaga rasmi. Maonyesho mengine tutatafuta mahali pengine pa kuyafanya. Baada ya kusema hayo, niko tayari kwa hatua nyingine na inayofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabisa. Sasa Mheshimiwa Waziri, ungetamka lile tamko la kufunga ili mengine yaendelee.
Kwa hiyo tunafunga leo, najua kuna kutoa tuzo, lakini labda nitamke rasmi sasa kwamba maonyesho haya ya mwaka huu yamefungwa rasmi. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante. Naomba mgeni rasmi na viongozi tukae. Tuna dakika 15, mtoto dakika 5, tunatoa zawadi kwa mabanda yaliyoshinda dakika 5, tunapiga picha dakika 5. Yaani tunaondoka saa 6:30. Karibu. Ili watu waende kusali. Ijumaa leo.
Mkenda, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, kamati ya maonyesho haya, naomba tujipigie makofi na vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Mkenda, mimi nimekusikiliza kwa makini sana. Nimekufuatilia kwenye hotuba yako mwanzo hadi mwisho. Haya ndiyo maneno yangu nataka nikuambie. Waswahili wanasema kama elimu ni ujinga, kama elimu ni ghali, nenda kajaribu ujinga. Ukiachukua au ukiichukua hii sentensi inakufanya uamke na usilale tena, kwa sababu dunia imekuwa kijiji, watu wamekuwa ni wamoja katika masoko. Mheshimiwa Mkenda, falsafa inasema mission ni mikakati ya kukupelekea kwenye vision ambayo ndiyo lango kuu. Wiki hii au maonyesho haya ya bunifu ni lango kuu katika uchumi endelevu, kwa sababu imetambua, imeziona, ikaziongezea thamani na kuziendeleza bunifu zinazozalishwa na Watanzania. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkenda, unaposikia neno science, unaposikia neno technology, unayaona maono ya mkuu wa nchi, unayaona maono ya rais wa serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi kama unavyosema. Mheshimiwa, leo hii tunashuhudia, sijui kama Watanzania wanajua, tunakwenda kushuhudia bunifu 283 zilizobuniwa na Watanzania, zimeuishwa, zikatengenezwa thamani na serikali, lakini bunifu hizo zimekwenda COSTECH kwa ajili ya kuendelezwa zaidi. Haijapata kutokea katika historia ya nchi hii. Haya maneno lazima tuyaseme. Lakini mheshimiwa, mimi ni waombe wa Tanzania, ni waombe umati huu upige makofi mengi na vigelegele kwa Wizara ya Elimu, science na technology kwa kubuni jukwaa kubwa, jukwaa kubwa, jukwaa zuri la Maksatu kwa ajili ya watu kuonyesha bunifu zao. Mheshimiwa, haya nayaongea kutoka kwenye moyo wangu Mkenda. Mimi nimealikwa kama msanii, lakini mheshimiwa, nimepita kwenye mabanda, nimeangalia kazi za bunifu zilizofanywa na wana maonyesho haya. Naomba tupige makofi mengi sana kwa VETA. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Chuo cha Kilimo Sokoine SUA. Naomba tupige makofi mengi kwa Chuo cha Takwimu. Mheshimiwa, nasema asante, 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 asante. Tusimame wote tushangilie.
Tumalizie mjumba.
Bunifu imeendelea, itaendelea kuwa lango kuu la uchumi shindani katika soko la dunia. Asante sana.
Na kama alivyosema mgeni rasmi, tusiwe tunakuja tu tunaonyesha bidhaa kwa kila maonyesho, tunaonyesha tu kazi kazi. Nataka zile kazi sasa zile biashara ziuzwe. Haya, asante. Naomba sasa Profesa Ladislaus Muone, mkurugenzi msaidizi Wizara ya Elimu, science na technology, utuongoze kwa kutoa zawadi kwa mabanda yaliyoshinda vizuri zaidi.
Nashukuru sana. Tuna awamu mbili. Tutaanza na zawadi za makundi mbalimbali yaliyoshiriki katika maonesho haya ambayo tuna jumla ya makundi 6. Tutatoa vyeti kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Alafu awamu ya pili tutatoa zawadi na tuzo kwa washindi watatu wa jumla, kwa maana ya mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza. Na nitaomba tunapotamka jina la taasisi husika uingie kupitia kushoto kwangu, utachukua certificate ama tuzo na utarudi upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba bila kupoteza muda nianze na kundi la kwanza ambalo kundi hili linajumuisha vyuo vikuu vya serikali na binafsi, Higher Learning Institutions. Na katika kundi hili tuna washindi watatu, lakini nitaomba mshindi wa kwanza pekee aje kwa mgeni rasmi kwa ajili ya kupata cheti. Wengine tutawapa vyeti vyenu kwa utaratibu tutakaosema baadaye. Kwa kundi hili mshindi wa tatu ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mshindi wa pili Chuo Kikuu Mzumbe.
Wakitajwa tunawapigia makofi mengi jamani.
Mshindi wa kwanza kwenye kundi la vyuo vikuu vya serikali na binafsi, Chuo Kikuu Kishiriki, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Hongera Sikamosi.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Hongera Sikamosi.
Mshindi wa kwanza kwenye kundi hili.
Hongera Sikamosi.
Haya, anakuja kwa ukakamavu mkubwa kuja kupokea cheti chake kwa mgeni wetu rasmi. Tembea pale katika hiyo nafasi na kutosha, tushaifanyia majaribio. Haya, haya, makofi mengi. Pokea kule, wapiga picha wapate vizuri, au nani au wapambe nao wanakuja pokea, anasindikiza. Ah, heri yupi. Haya, tupite haraka haraka basi. Tafuta baraka za Mheshimiwa Waziri. Haya, Profesa, tuendelee na anayefuata.
Kundi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linajumuisha taasisi, makampuni na asasi za utafiti na maendeleo. Kwenye kundi hili mshindi wa tatu ni Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania. Mshindi wa pili ni Intercom Fertilizer Limited. Mshindi wa kwanza ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki. Mshindi wa kwanza Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki. Tunaomba mjongee mbele tafadhali.
Anakuja mama kwa ukakamavu huyu, piga makofi kwake. Hongera sana, hongera kwa kuwa washindi wa kwanza katika eneo hilo. Tuendelee Prof.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la tatu linajumuisha vyuo vya ufundi na vyuo vya maendeleo ya wananchi. Mshindi wa tatu, Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mshindi wa pili, Chuo cha Ufundi Arusha. Mshindi wa kwanza katika kundi hili ni Taasisi ya technology Dar es Salaam.
Taasisi ya technology Dar es Salaam, makofi kwao. Haya,
Kundi la nne linajumuisha wizara, taasisi za fedha na mashirika ya maendeleo. Na katika kundi hili mshindi wa tatu ni Wizara ya Fedha na Mipango. Mshindi wa pili, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mshindi wa kwanza ni programu ya UNDP almaarufu kama Funguo.
makofi, makofi. Programu ya UNDP maarufu kama Funguo.
Kundi la tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, linajumuisha taasisi, mashirika na wakala wa serikali. Katika kundi hili mshindi wa tatu ni Wakala wa Barabara Tanzania, TANROADS. Mshindi wa pili ni Tume ya Taifa ya science na technology, COSTECH. Mshindi wa kwanza kwenye kundi hili ni Mamlaka ya Elimu Tanzania.
Mamlaka ya Elimu Tanzania. Karibu. Elimu Tanzania. Kiongozi mwenyewe anapokea kuni za masika, hatumi mtoto, amekuja mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la mwisho au kundi la sita linajumuisha shule za sekondari, na katika kundi hili mshindi wa tatu ni mjumuiko wa shule za sekondari Dodoma. Mshindi wa pili ni shule inayojulikana kama St. Peter Claver, na mshindi wa kwanza ni Arusha Science School.
Yuko wapi? Nani anakuja kupokea? Anakuja. Labda rudia hapo sasa, alafu nirudie.
Mshindi wa kwanza ni Arusha Science School.
Arusha Science School. Ndio wewe unakimbia huko? Huku. Hapa, hapa. Haya, unatokea upande huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuainisha washindi kwenye makundi mbalimbali, sasa nakwenda kwenye awamu ya pili ambayo hii inajumuisha washindi wa jumla kwa maonesho yote kwa ujumla wake. Na naanza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu kwa ujumla ni Taasisi ya technology Dar es Salaam, DIT.
DIT kwa mara nyingine washindi watatu kwa jumla. DIT uko wapi? Sogea.
Tunaomba DIT tafadhali.
Wakati huo Profesa kaja na yule wa pili kabisa.
Anayefuatia wa pili ni Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tunaomba na wewe usogee, ujiandae. Washindi wa pili kwa jumla, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Alafu mshindi wetu wa kwanza, overall best winner, Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Haya, wa pili Chuo Kikuu cha Ushirika, au Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo ya inahitaji
Mshindi wa kwanza ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Tropiki. Hawa hatari sana kama DIT. Asante Chuo cha Ushirika Moshi, Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo
Narudia, taasisi ya kwanza kabisa ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Tropiki. Makofi jamani mengi, ndio washindi wetu wa kwanza. Haya, asante, tuongeze tena makofi mengi na vigelegele. Haya, asante, tunashukuru. Mheshimiwa Waziri, naomba tukae sasa tumalizie kwa dakika chache lile la mwisho. Sasa mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja, washiriki wote ni washindi, ila hawa wameshinda zaidi. Wote tujipongeze kwa makofi mengi sana. Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tupige picha. Picha ya kwanza ni viongozi walioko nyuma ya meza kuu, tupige kabisa, alafu tutoke hapa. Wakati huo huo, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa kamati tusogee. Wajumbe wa kamati yetu ile ya kudumu ya Bunge ambaye nimemwona makamu mwenyekiti yuko hapa, naomba tusogee. Mbona siwaoni? Nilimwona Mheshimiwa Tea na wenzake, tusogee. Tayari mmemaliza vizuri? Haya, tutokee upande wa kulia. Waheshimiwa wabunge, wafadhili tujiandae. Wafadhili wote tuliofanikisha maadhimisho haya tujiandae.
Science na teknolojia na ubunifu kwa uchumi wa viwanda, wa viwanda, wa viwanda, wa viwanda. Nia na malengo kuibua na kutambua, kuendeleza ubunifu wa teknolojia zilizoanzishwa nchini kwa makundi makundi ya wanafunzi wa shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, mfumo usio rasmi, vyuo vya ufundi wa kati, vyuo vikuu na taasisi, maendeleo na utafiti, science na teknolojia na ubunifu kwa uchumi wa viwanda, wa viwanda, wa viwanda, wa viwanda. Shukrani kwa Rais na serikali kwa kuhamasisha science na teknolojia na ubunifu Kwa uchumi wa viwanda, wa viwanda, wa viwanda, wa